Waovu ni ya muda mfupi. Hujui mpaka leo. Maandiko yanasema tangu kuzaliwa kwako hujajua bado, bado hujafunguka, bado hujui ya kwamba furaha ya waovu muda wao ni mfupi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema bado hujajua, bado huelewi. Kwa nini unaendelea na hali hiyo? Kama unajua, kwa nini watu wanaendelea na maovu? Kama unaelewa, kwa nini wapenda kutenda maovu? Na kama hujaelewa, leo unaambiwa ya kwamba furaha ya waovu muda wao ni mfupi. Jina la Bwana libarikiwe. Furaha ya waovu muda wao ni mfupi. Biblia inasema hujajua tangu ulipozaliwa, hujaona hata kwa watu waliokutangulia kwamba furaha ya watenda dhambi ni fupi, siku zao ni fupi, hawana siku nyingi. Hata Biblia inasemaje? Kutenda dhambi au kumcha Bwana kunaongeza wingi wa siku za mtu, lakini waovu siku zao zinapunguzwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maandiko anasema hujajua, hujaelewa tu, na watu wanakwenda hivyo, wanafikiri ndio maisha. Kumbe unapotenda dhambi, Biblia inasema unapopunguza siku za maisha yako. Biblia inasema hujajua hayo kwamba wote watendao dhambi siku zao si nyingi duniani. Hujajua. Na kama hujajua, ndio maana leo tuko hapa kukuelewesha ubaya wa dhambi, kukwambia ubaya wa madini, kukwambia ubaya wa maovu. Ndio maana tuko hapa ya kwamba watendao dhambi siku zao zitapunguzwa, lakini wenye haki siku zao zinaongezwa, siku zao zinalindwa, siku zao zinatunzwa, haipotei hata nukta, iko pale pale. Maana Yesu Kristo anasema yeye ndio uzima, alileta uzima kwa kila mwaminiye. Ukimwamini Yesu leo, Bwana anakupa uzima tele. Lakini kama hutaki, Biblia inasema hujajua, hujaambiwa bado kwamba siku za waovu ni chache, furaha ya waovu ni ya muda mfupi. Hujaambiwa. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukaenda unakwenda kwa sababu hujui. Unafikiri kutenda dhambi ndio maisha, unafikiri ndio starehe. Watu wanasema ndio kula nchi, kumbe unaliwa. Wanaokula nchi ni wale wanaomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hujajua bado tangu kuwekwa kwa misingi, hata ulipozaliwa wewe hujajua ya kwamba siku za waovu ni chache. Asante. Unaweza ukajivuna, mimi siwezi kuokoka. Utajivuna siku mbili tatu nne, ya kumi umekufa. Yule anayemdharau mlokole anaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana maandiko yanasema kumcha Bwana kuongeza wingi wa siku, lakini waovu siku zao zitapunguzwa. Jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe. Hata ingekuwepo ajali, lakini Biblia inasema mwenye haki ataokolewa, badala yake ataingia mtu mwovu. Hivyo mwovu ndio fidia ya mwenye haki kwa jambo lolote lile, mwovu ndio fidia. Ole wako unaendelea na dhambi, maana utakuwa fidia kwa waliookoka. Mwenye haki ataokolewa katika dhiki, lakini badala yake ataingia mtu mwovu. Ndio maana maandiko yanakutahadharisha leo. Je, hujajua bado ya kwamba furaha ya waovu siku zao ni chache? Furaha ya waovu ni ya muda mfupi tu, ni ya muda mfupi. Na ndio maana unaweza ukacheka leo, kesho haupo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mbele yako ni siku nzuri, mbele yako ni kubaya mno. Maandiko yanasema hivi, afapo mwenye dhambi duniani, ndipo milango ya kuzimu na taharuki inajifungua kwa ajili ya kumpokea na kumlaki yeye aingie pale. Ndio maana maandiko yanasema hata nyumba ya mlevi, nyumba ya kahaba, nyumba ya huyo imeongoza kwenda Jehanamu kwa sababu ya maisha yake alivyo. Unavyoishi duniani ndio njia yako mwenyewe, unavyokula duniani ndivyo maisha yako yalivyo mbele. Hakuna utakachobadilika baada ya hapo. Ukianguka, ukifa katika hali ulionayo leo, utakuwa vile vile, utakuwa katika njia ile ile inayoambatana na maisha yako, inayofanana na njia zako, inayofanana na tabia zako. Maana wakati mwingine umetenda dhambi, lakini umesingizia una kanisa. Wakati mwingine unafanya ulevi, lakini wewe unaivaa kofia ya Ukristo. Wakati mbinguni hatuendi kwa kofia ya Ukristo, tunakwenda kwa kuacha dhambi na kumwamini Yesu Kristo, na kuishi ndani yake na kukaa ndani yake, na Kristo anafunguka kama wewe, na Yesu anathibitika ukiwa bado ungali hai. Anasema yeye ni hai, atufanya wote tuwe hai kwa kumwamini yeye. Hiyo ndio kesi na hiyo ndio uzima na hiyo ndio njia yenyewe. Haleluya! Wala sio kanisa, makanisa ni yako tu, lakini Yesu Kristo anakaa ndani ya watu waliomwamini, hao ndio anawafungulia lango la kuingia mbinguni, anaandika majina katika kitabu cha uzima. Haleluya! Yeye anasema nitakuwa pamoja nanyi, hautabadilika. Mtu asikudanganye. Kama unaambiwa kuna kuokoka baada ya kufa, unadanganywa. Watakutoa saa ngapi? Maandiko yanasema afapo mwenye dhambi, milango ya kuzimu inataharuki kumpokea. Sasa watakuombea kesho, hivyo watafungua ile milango wao, watashuka kuzimu wakafungue. Unaona, maandiko yanasema waovu wote watarejea wapi? Kuzimu. Tunaposema kuzimu sio huku wanakusema hawa maajenti wa shetani. Sema sijui nilienda kuzimu, sio kuzimu huko. Waongo, hakuna aliyefika kuzimu akarudi duniani. Hayupo, hayupo, asikudanganye. Na ndio maana unaweza ukarekodi hata mambo yake, maana hajatoka kuzimu, mahali pa mateso. Yule ametoka kwenye ulimwengu wa giza ambako wanakaa wao. Hata kwenye miti humo, wakikaa kwenye miti wanajua ni kuzimu. Hata wakikaa kwenye nyumba hiyo wanajua ni kuzimu. Kuzimu hakuna aliyekwenda karudi duniani, hayupo. Ndio maana unapenda kusikiliza mambo ya kuzimu, mambo ya kuzimu kuliko halisia ambapo Mungu ameweka. Ukiambiwa habari zake hautatamani kutenda dhambi, hautatamani kuwa mlevi, hautatamani uzinzi, hautatamani uovu, maana kuna tisha kule, ni mateso. Hayupo anayecheka, hayupo anayekwenda na kurudi, wala hayupo anayesema pole mwenzake, hayupo anayetoa sadaka kule, hayupo kule, ni mateso ambako Biblia imesema ni mateso, watu wanalia. Ndio maana maandiko yanasema kule wako funza. Leo duniani ukiona funza unaweza ukamtoa, lakini kule hautamtoa. Wako wameandaliwa ambao watakutafuna, hata upende usipende, utaliwa na funza, unamwondoa huyo na wengine huku yuko. Na inasemekana wale ni funza wakubwa, wamepewa uwezo kuliko uwezo wa wanadamu, ni warefu kiasi cha futi 2, wanakaa kule, ndio wanaokula nyama za watu wote wanaotumbukia pale, wale watendao dhambi ambao duniani wakawa wanasema wao ndio wenye nchi, kumbe sio wenye nchi, ambao duniani wakasema sisi ndio tunakula nchi. Watu wanaposikia neno la Mungu ndipo wanapogeuza ile neno, wanawatupia watu fulani, lakini kumbe sio la watu fulani. Hili ni neno la Mungu kwa watu wote na kwa mataifa yote, kwa kila lugha na kwa kila kabila. Kwa Wafipa leo, kesho ni kwa Wangoni, kwa Wangoni kesho, kesho kutwa kwa Wahehe, kwa Wahehe kesho kutwa Mtondogo kwa Wazaramo. Hivyo neno la Mungu linakwenda hatua kwa hatua, kila mtu linamwendea. Ndio leo lingekuja kwako, makusudi yake ubadili nia yako, maana kuzimu si pazuri. Kuzimu ni matatizo, kuzimu ni kilio, hautaweza kustahimili wewe. Unaweza kustahimili ugonjwa wa tumbo duniani, lakini sio mateso yale. Heri leo ufunguke. Biblia inasema, je, utapata kujua wala utaelewa bado? Tangu umezaliwa bado unadanganywa tu, tangu umezaliwa bado naamini utaokoka ukifa. Biblia inasema bado naamini hivyo. Biblia inasema funguka leo, maana wanaokufa katika dhambi wanarejea kuzimu, wanaingia kuzimu, hawana mapumziko. Biblia Sema je, bado unaendelea kudanganywa? Bado unaendelea kudanganywa? Bado naamini tu hivyo hivyo? Bado unasema utaenda mbinguni kwa sura hiyo? Unaingia kilabuni, kanisa unaingia, alafu bado unasema unaenda mbinguni. Maandiko yanasema bado hujajua, bado hujafunguka akili. Ndio maana tumesoma maandiko hapa ya kwamba waovu wote wanarejea wapi? Kuzimu. Ni nani atakayetangua neno hili? Ni padri gani? Ni mchungaji gani? Ni askofu gani? Hakuna cha askofu wala cha padri, hayupo. Kama padri atakufa na dhambi na anarejea kuzimu, mchungaji akifa na dhambi na anarejea kuzimu. Hata wewe ukifa leo utarejea kuzimu. Hakibadiliki kitu. Jinsi ulivyo ndivyo utakavyokuwa, wala hautadanganywa wala hautadanganya, utakuwa hivyo hivyo. Hata kama umetenda dhambi mwaka jana, leo unasema ni mtakatifu. Yesu anasema dhambi yako inakaa, utaikuta. Paulo anasema, ndugu zangu wapendwa, kwa ajili ya maandiko haya yamekuwa ushuhuda juu ya roho zetu, ili yaonekane kama mwanga wa mwangaza unaotuonyesha wapi njia iipitavyo ya kufikia ufalme. Kwa nini? Anatujibu, kwa kuwa watu wengine dhambi zao zingine zina